Dozen Selection.
Okay, Country Wizzy ni aje?
Kama kaa.
Uko vizuri bro?
Yes sir.
Eh bana, hongera sana bro.
Asante sana.
Eh bana, kwa muda mrefu nikianza kuwaza nikifikiria huyu jamaa alianzaga muziki kama utani vile, sasa hivi ana lebo yake.
Ya, namshukuru Mungu na ilikuwa ni ndoto yangu. Yaani nilikuwa kila mtu anapoishi anaishi kwenye ndoto yake. Mimi nimededicate maisha yangu kwenye muziki na nilisema siwezi kudumu peke yangu, nitahitaji watu nyuma yangu niweze kutengeneza legacy. So whatever I'm doing, natengeneza legacy yangu kwenye maisha yangu ya kila siku. Hata nikifa kwa kuna watu nyuma ambao wataendelea kutengeneza jina langu na kuzungumziwa. Ni kama vile vizazi ambavyo unazaa ukiwa na watoto wako, unapozaa watoto ndio ukoo unazidi kuwa mkubwa. So I believe one day I'll be like Bob Marley's name. Yeah.
Uendeshaji wa lebo umekaje mzee wangu? Lazima una pesa nyingi sana.
Siamini kwenye pesa nyingi sana, naamini kwenye creativity nyingi sana. Mimi naamini ushawahi kuona video nyingi sana zimeshutiwa, lakini hamna hata video pengine unaweza kuona imeenda dunia nzima, za Tanzania labda au wapi. It's just tunakosa tu creativity. Tukihamisha creativities kwenye biashara yetu ya muziki itakuwa ni kubwa sana, more than hela nyingi. Lakini pesa inahitajika pia kwenye ufanyaji wako wa kazi. Pesa lazima iendeshe kila kitu, lakini creativity ndo asset kubwa sana. Na kwangu mimi I'm happy because kuwa na kampuni yangu, mimi niko partner na watu wa France. Yeah, niko partner na wazungu ambao wako France na ni watu ambao nilikutana nao Zanzibar. Walivyoniona tukasema like, wewe ni msanii wewe, kutokana na muonekano tu. Nikamwambia yeah, me I'm an artist. Ni msanii na moja mbili tatu. Wakaniambia like okay, can you have a meeting tuongee? Wakaniomba meeting, nakumbuka ilikuwa ni Cape Town Zanzibar, nikakutana nao kesho yake. Tukapiga story, nikawaelezea mimi nina kampuni yangu tayari nimesajili na nina wasanii, wakawa interested kuwa partners na wakatia kibunda ambacho mimi pia nilikuwa nimewaambia jinsi ambavyo nataka niendeshe kampuni yangu na jinsi ambavyo nimeweka utawali yake. Kama wanataka kuingia kwenye share lazima pia nao walipie kitu fulani. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuna watu pia ambao wana invest half na half me, lakini pia muziki unalipa bro. Yeah.
Mwanzo wakati nasikia unafungua lebo nikaamini kwamba Country anafanya hip hop, basi atachukua wasanii wa hip hop pekee tu kwenye lebo yake, lakini mne surprise namuona Bruce Africa mule ndani, Fresh Boys hapa. Wao waamua kuchanganya, unahitaji nini?
Mimi nahitaji industry ikue bro. Kama niliweza kukua namshukuru Mungu, nataka wengine wakue. Sio peke yangu. Mimi nafanya na watu wa Bongo Flava, wa kuimba imba, R&B, manini. Nataka ngoma na Khadija Kopa mwenzako na Mzee Yusuf anipigie chorus fulani. Umeelewa bwana? Kwa ni muziki unahitaji watu wote, haihitaji ubaguzi. Na sio tu Fresh Boys, kuna msanii pia wa kike ambaye yupo lakini anaandaliwa, anatoka mwakani. Umeelewa? Kwa hiyo ni kampuni ambayo tuna vision, tunaangalia mtu ambaye akija kutoka anatoka katika ile power na strategy nzuri sana ambazo zitamuonyesha kwenye creativity zaidi. Yeah.
Tunazungumzia Fresh Boys wako mjini saa hii.
Yeah.
Manake nini?
Yeah.
Jamaa wamekuja kurudisha kundi la hip hop. Unahitaji hip hop iende wapi? Country.
Nataka hip hop iende mbali bro. Mimi maisha yangu bila hip hop I will never survive. Hip hop imenikuza, hip hop imenifaa mimi mpaka leo hii nifanye huu muziki. So ni damu, it's from the spirit. Ndio maana kwa heshima ya rap nimeona kabisa kwanza hakuna makundi ya rap ya vijana tangu itokee OMG. Kumekuwa tuna watu wanashirikiana lakini hakuna kundi la rap kwamba hawa madogo wapya wamekuja. Muziki wa Nigeria unakuwa kwa sababu kila siku wasanii wapya wanatoka. Tanzania wanatoka wasanii wachache, lakini especially kwenye rap ya groups hakuna. Yaani magroup ambayo hapo ni Weusi, Kikosi Kazi, ambao wote tayari washatangulia, hao ndio role model zao hao madogo wakina Fresh Boys. Kwa wanahitajika hao waje kuonyesha kaka zao kwamba mlichotufundisha tunakifanyia kazi. Wangekuwepo OMG tungesema OMG bado ipo, lakini OMG nao pia imagine haipo. Kwa hiyo sasa hivi hawa ni nafasi yao, nadhani tuwa support. Ni kiwanda kizuri, tofauti ingekuwa msanii mmoja mmoja. Nadhani ni kiwanda kizuri sana cha kusupport. Yeah.
Tuaminishe basi, hawa jamaa wanakuja kufanya vipi kwenye muziki wa hip hop, kitu kipi yani?
A lot of creativities kuanzia visual zao, video zao, namna ambavyo wanakuja kuandika mziki wao. Mimi mwenyewe pia ni rapper, kwa hiyo siwezi kuamini kwamba eti utaniletea nyimbo ya kujisifia tu afu na nikaiamini ni ngoma kali. Na mimi pia naweza nikafanya. Nataka creativity, kitu ambacho mimi sijawahi kukisikia ndio wao wawe nacho, na namshukuru Mungu anacho hicho ambacho mimi sijawahi kukisikia. Yeah.
Sasa kwa timu yako bro.
Bless you man. Thank you.